Kijana kutoka Kakamega County, Kholera Ward, Matungu constituency, aspirant wa 2027, ijajulikane nasimama wapi. Nataka niseme hivi kwa mambo ya Gachagua. Gachagua alisema hii ni kampuni na kila mtu akajua. Tukajua yeye ako na shares 50%, Ruto ako na 50%. Hiyo ndio tulijua. Wakati alikuwa anaambia Raila ama watu wa Azimio, akasema hii ni kampuni, sio serikali. Kuna wale shareholders na yeye ndiye anapanga. Yeye ndio Ruto ameweka kwa mlango. Ukienda na kuuliza ulipiga wapi kura? Nilipiga Azimio, kaa kibande hii. Ulipiga wapi kura? Nilipiga UDA, ingia kwa line. Mwenyewe ndiye alisema. Imefika wapi Gachagua anasema ananyimwa ndege? Ni nini ime happen kati ya Gachagua na Ruto? Ruto, hiyo ndio kazi ulisema uko na chuki na Wakikuyu. Finya hao. Finya hao. Wacha tunanyima Gachagua ndege, unampatia gari. Hata fuel usimwage kwa hiyo gari. Atumie pesa yake. Hao Wakikuyu, mimi nauliza nyinyi Wakikuyu ambao sasa hivi mnapigana, mumekuwa na president watatu. Kenyatta, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Ni nini hakufanya Mount Kenya yenye mnataka Ruto afanye huko? Ruto, peleka maendeleo Nyanza. Ruto, peleka Western. Huko ndio tujai kuwa na president. Mount Kenya president watatu. Hamuna deni na Wakenya. Wajaluo saa hii ni saa ya kufaidika na Waluhya. Mudavadi ukiwa kwa hiyo meza, siaga hiyo miguu ya kuku kweli kweli. Siaga. Siaga. Na wewe Ruto ukipanga maendeleo peleka Western, Nyanza na kwaka Eldoret. Ukifika masaa ya kwenda huko Mount Kenya, enda na Biblia. Chukua Biblia, chukua Recho, chukua huyo Dorcas, waende wafunge mkutano Mount Kenya, muwaombee na uchukue ng'ombe mbili mchinje wakule. Hao ni watu wa kukula mchele, biashara imeisha. Maendeleo yote William Samoei Ruto, Kongole peleka Western na Nyanza. Kongole na Coast na Baringo. Lakini Mount Kenya iweka tu hapo kama mlima. So anasemanga ni mlima. Ruto sasa hawezi panda mlima. Na Mount Kenya iko kwa mlima. Na Ruto akipanda mlima anateleza. Usiteleze Ruto. Usijaribu tang'oka meno. Teremuka huko Nyanza na Western na Coast. Kwa sababu hao Wakikuyu wanafikiria kabila zingine ni wajinga. Sisi si wajinga na sisi ni werevu. Na tumejua kiboko yenu ni William Samoei Ruto. Kiboko ya Wakikuyu ni William Samoei Ruto. Piga hao viboko ya matako mfululizo. Piga hao viboko. Na 2027 chukua Gladys Wanga akuwe deputy wako. Hii kiti round hii lazima tutoe Mount Kenya. Mnakosa deputy president 2027. Hiyo 2032 mnakosa president. Kitambo mkalie hii kiti. Ita take another than 60 years. Ndio muione. Hii imeshaenda. Hii kwa Wakikuyu imeenda. Deputy president inaenda. President yenyewe inaenda. Juu mliambiwa hamkusikia. Ruto discipline yao Wakikuyu vilivyo. Weka hapo Oscar Sudi awanyoroshe mbaya sana. Oscar Sudi, piga hao viboko. Piga hao. Hawakusikia. Mada ingine. Sisi kama Waluhya na Wajaluo tumezoea upinzani. Na saa hii ndio tunanusia hapo kidogo kidogo. Na watu wameanza kupiga kelele. Ati wanapangwa. Mliambiwa mtapangwa, hamkusikia. Mount Kenya. Kama wewe uko hapa na wewe ni mtu wa Mount Kenya, kaa kujua nyinyi mko upinzani. Hamko kwa serikali. Naona juzi mkimwaga kahawa ati bei imeharibika, mnaambia nani? Mnaambia nani bei imeharibika? Kwani sisi ndio tunawalimia hiyo kahawa? Kama bei ya kahawa imekataa, chomeni hiyo kahawa mpande viazi.
Ama mpande mapera, ama mpande avocado. Na pia mkipanda avocado, kama William Samoei Ruto ni president, bei tena itakataa. Hiyo ndio mkubaliani na mimi. So nyinyi watu wa Mount Kenya na Ruto, na kupingianga kongole kila siku. Hata ningekuwa na namba yako ningekusalimia tu kwa simu. Kubomolea Wakikuyu nyumba, hiyo ni kitu ya maana sana. Wametoka huko kwao, wamejifanya ati ni malandlord hapa chini. Ng'oa hizo vibanda zote. Umefanya kitu ya maana ili tukue the same. Hakuna mtu ati analipa 2,000 na mwingine analipa 4,000 na tuko sisi wote Nairobi. Raundi hii nikilipa 5, Kikuyu analipa 5. Kama hutaki na wewe ni Mkikuyu na umebomolewa nyumba, enda Murang'a. Soma ID yako, ikisoma Murang'a kimbia. Enda. Kama ni Gatundu, kwenda. Kimbia. Saa hii Nairobi ni wanaume wanakaa. Na tutahakikisha tukiwa na William Samoei Ruto, Mr. Speaker, tutahakikisha hii Nairobi ni ya Wakamba na Masai. Tutahakikisha, thank you Mr. Speaker. Tutahakikisha ya kwamba Mkikuyu tumemkimbiza ameenda kwake. Hii Nairobi awachie Mkamba na Masai. Hapa tufanye biashara, kila mtu aende kwao. Mambo ya kukufa mnazikwa Lang'ata, mnaanza kuota ati shamba yenu ati niko na plot. Ngo, Wakikuyu ngo, ngo, Ruto, Ruto, fanya hivi. Kubomoa plot zao ndio kuwachinja kabisa. Na Ezekiel alisema mtachinjwa, biashara zenyu zitafungwa.
Time out.
Mukasema, Mr. Speaker, can you give me 1 minute? I beg. You are respect. You are respect. Umekubali? I thank you, Mr. Speaker. So, 1 minute nikimalizia. Nashukuru Pastor Ezekiel after election alionya Wakikuyu. Akaambia mtachinjwa. Wakasema Raila Odinga ni mzee na Uhuru ni mlevi. Wakachukua pastor wakapeleka State House. Huyo pastor alipofika huko akatoa pombe, akachukua wasichana wa miniskirt wakina Omanga, wakina Aisha Juma, akaweka State House. Saa hii State House ukitaka kukulana unaenda State House. Lodging iko huko.
Waambie.
State House saa hii sio State House.
Si State House.
Huko ni kitanda Kasarani ya kukulana. Unabeba condom unaingia nayo huko. Na tena kuna size. Kuna wale wanakuliwa free bila condom. Na kuna wale wa condom.